Rais wa Ufaransa ndugu Emmanuel Macron amesema nchi yake itaandaa mkutano wa dharura kuangazia hali mbaya ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo utakofanyika mwezi Oktoba. Akizungumza siku ya Jumanne katika Umoja wa Mataifa, Macron amesema katika eneo la Maziwa Makuu, mamlaka na uadilifu wa eneo la Kongo lazima uheshimiwe. Kulingana na Macron, wanapaswa kurejesha matumaini ya wakazi wa Kivu na kwa maelfu ya watu ambao wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Mkutano huo utakaofanyika jijini Paris utawaleta pamoja wote ambao wanaweza kushughulikia dharura ya kiutu na kuchangia katika juhudi na mipango ya amani ambayo tayari inaendelea katika taifa hilo. Baada ya mazungumzo ya miezi mitatu nchini Qatar, waasi wa M23 na serikali ya Kongo waliazimia kusitisha mapigano baada ya kusaini makubaliano Julai 19. Kufuatia makabiliano mengine ya amani yaliyosainiwa mjini Washington kati ya serikali ya Kongo na Rwanda mwishoni mwa mwezi Juni. Mfaransa ameona kuna nafasi kubwa ya kuweza kuingilia kati kwa sababu bado inadaiwa eneo lile kumekuwa na mgogoro ambao unaendelea kusimama na watu wanaendelea kupigana kila itwapo leo. Japokuwa na makubaliano ya amani ambayo yalikuwa yamedaiwa kufikiwa, bado inaonyesha kumekuwa na ulegevu wa utekelezaji wa sheria ambazo zilikuwa zimewekwa katika makubaliano yaliyokuwa yamefikiwa kule nchini Qatar. Bana, Kongo limekuwa ni moja taifa ambalo linapatikana Afrika Mashariki ambalo linapitia mgogoro mkubwa zaidi na taifa la Rwanda, lakini sambamba na vikosi vya M23 ambavyo vinapelekea mauaji ya watu wengi zaidi. Inaripotiwa kuwa baada ya kuanzishwa kwa migogoro hii, takriban watu 1500 wanaopatikana katika maeneo ya Kongo basi wamepoteza uhai kupitia vita hivi ambavyo vimekuwa vikisumbua kwa muda mrefu kweli kweli, na ndio maana Ufaransa imeona kuna jitihada kubwa ya kuongeza nguvu katika mgogoro huu ili kuweza kumaliza mauaji ambayo yanaendelea katika maeneo yale.